Kuna hii habari hapa kutokea huko Gaza ambako tunafahamu kwa zaidi ya mwaka sasa pamekuwa pana vita ambavyo vimekuwa vinaendelea baina ya wanamgambo wa kikundi cha Hamas pamoja na majeshi ya nchi ya Israel IDF. Vita hivi ambavyo vimekuwa vinaendelea kwa muda wote huu. Sasa moja ya jambo la kushtusha na kushangaza ni namna ambavyo uharibifu mkubwa umefanyika katika mji wa Gaza. Na kwa sasa hivi tunavyoongea ni sawasawa na hamna kitu chochote ambacho kimebaki ama majengo ambayo yamebaki yamesimama. Unaweza ukasema ni total destruction. Yani ni sawasawa kwamba Israel wamefanya kwamba Gaza isikalike. Na watu wamekuwa wanasema ripoti mbalimbali kwamba pengine ukiamua kusafisha yale mabaki tunasema ama vile vifusi, matofali na nini, kwa Kiingereza wanatumia neno rubbles, unaweza ukatumia miaka na miaka, yani unaweza ukatumia zaidi ya miaka 10 unasafisha tu. Lakini pia kukawa kuna ile inayosema kwamba mlipuko iliyosababisha pale, yani milipuko iliyotumika pale ni zaidi hata ile milipuko ambayo ilitumika kuilipua miji ya Hiroshima na Nagasaki. Ukikusanya inaweza isiwe ni kama bomu la nyuklia, lakini ukikusanya ule wingi wake na madhara ambayo yamesababishwa. Sasa kitu ambacho kinashangaza kidogo ni idadi ya misikiti ambayo imeweza kuharibiwa na mashambulizi ya majeshi ya IDF. Misikiti hiyo ambayo imeweza kuangamizwa ni zaidi ya misikiti 1000. Hiyo ndo inasemwa imeweza kulipuliwa wakati wa malipuzi ambayo Israeli walikuwa wanafanya kwenye majengo mbalimbali. Na taarifa hii imetolewa na Wizara ya Auqaf na Masuala ya Dini ya huko, ambapo sasa wanasema kwamba misikiti 815 kati ya hiyo yenyewe iliharibika kabisa, yani haiwezi hata kutumika hata kidogo. Lakini misikiti 151 ya misikiti yote iliyoharibiwa yenyewe ilikuwa imeharibiwa kiasi kwamba ni kama uharibifu usiokuwa ule wa sana, lakini ilikuwa imeharibiwa. Na mbali na hivyo tena kuna vitu vingine vya ziada, ikiwemo tunafahamu kwamba makaburi kwa nchi za wenzetu yanaingia, labda unakuta misikiti au makanisa ndio yanakuwa yanamiliki. Sasa huko Gaza wanavyosema kwamba maeneo ya makaburi zaidi ya 19 na yenyewe yaliharibiwa kabisa. Lakini pia makanisa, kwa sababu tunafahamu pia Gaza sio kama wote ni Waislamu, Wakristo wengine walikuwa wapo. Huko katika mji huo makanisa matatu yenyewe yaliharibiwa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kiasi gani serikali hii ya nchi ya Israel imeweza kuiangamiza ama kuivunja vunja na kuiharibu kabisa Gaza. Lakini mbali na hivyo sasa Palestina, ama tunasema kwa sasa sio nchi, lakini wanapambania kama na wenyewe wawe taifa la Palestina. Sasa Wapalestina wamegawanyika, yani eneo lao limegawanyika huko West Bank, ama unaweza ukasema panakuwa ni ule mji ambao uko chini ya mamlaka ya Palestina, chini ya kina Mahmoud Abbas. Lakini pia sasa kuna Gaza. Gaza yenyewe ndo hii inakuwa ipo huko ambako yenyewe inakuwa chini ya Hamas. Kwa hiyo ni kama Palestina ilikuwa imegawanyika huku kwa Hamas Gaza, huku West Bank, ambayo West Bank sasa iko chini ya utawala wa au mamlaka ya Palestina, lakini pia wao mamlaka ya Palestina wanakuwa wako chini ya nchi ya Israel, yani ni eneo ambalo limekaliwa bado na Israel. Huku Gaza ndo kidogo ambao wenyewe walikuwa na amani mpaka ambako mambo yamevurugika sasa, walikuwa hawakaliwi yani na majeshi yoyote, ni mpaka hii vita vilivyoibuka sasa ndio majeshi ya Israel yakawa yameingia na mpaka sasa hivi yameendelea kuwepo huko. Lakini kama nilivyosema, hatma ya Gaza bado ni ngumu sana, kwa sababu Gaza sio ile Gaza, mji ambao unaweza ukasema ni mji mkongwe sana na ulikopo una sehemu nyingi za kihistoria, maeneo mengi mengine ni yapo kabisa katika sheria za UNESCO kwamba ni yale wanaita UNESCO Heritage Sites, yani kwamba ni yale maeneo ya urithi wa kihistoria chini ya UNESCO ambayo yalikuwa hayatakiwi kabisa yaweze kupigwa ama kushambuliwa. Sheria zile za Geneva ama sheria za kivita huwa zinalinda kwamba maeneo haya nyie piganeni, lakini msiaguse maeneo yale ya urithi wa kihistoria. Lakini ukikaa ukaangalia Gaza ni mji mkongwe na ni mji wa muda mrefu. Kwa hiyo ulikopo kuna maeneo yana date back kama yanarudi miaka pengine hata 200 nyuma, yana umri mkubwa pengine kuliko hata taifa lenyewe la Israel. Lakini hivi tunavyoongea maeneo hayo yameishapotezwa kabisa, yameangamizwa kabisa. Kwa hiyo hata hii misikiti yenyewe ukiiona namna ilivyokuwa before haijadhuriwa na baada ya kuwa imesha Haribiwa sasa imebaki in rubbles ama imebaki kwenye unasema magofu baada ya kuwa imedondoshwa. Unaweza ukashangaa na kushtushwa na kuona misikiti hiyo. Lakini yote kwa yote, hali ya Gaza imekuwa ni mbaya sana. Tunaambiwa zaidi ya watu 45,000 wamefariki. Lakini unavyoongelea hivyo, pengine idadi kama hiyo inasemwa watakuwa kwenye hivyo vifusi sasa vya hayo majengo ambayo yameweza kuteketezwa ama majengo ambayo yameweza kulipuliwa na kuwa yamedondoka. Lakini mbali na hivyo, kwa sasa hivi changamoto kubwa iliyokuwa ipo Gaza, kulikuwa kunakuwa kuna baridi sana. Kwa hiyo ilisemekana kwamba wale watoto wadogo walikuwa wanakufa kwa hypothermia, yani joto lile kuweza kushuka sana, kwa sababu mtoto mchanga hali ya joto kwake huwa ni muhimu sana, yani hali ya hewa kwake kuwa ya joto joto huwa ni muhimu sana. Sasa panapotokea panakuwa pana changamoto kama hiyo ya upungufu ama joto kushuka sana, huwa kidogo inakuwa ni changamoto kiafya. Kwa hiyo unaweza ukaona Gaza watoto walikuwa wanadhuriwa sana. Hapo wanakuwa tena unatoka kwenye ile shida ya polio ambayo kulikuwa kuna polio ambayo ilizuka, unaambiwa miaka zaidi ya 25 palikuwa hapajakuwa na kesi kama hiyo, lakini pakawa pana mlipuko wa magonjwa ya polio ambao shirika la afya duniani wakawa wamepeleka chanjo, na hiyo sasa inasemwa tayari walishakuwa wameudhibiti ule mlipuko huo wa magonjwa hayo, wagonjwa hilo la polio. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto nyingi sana, hizo ni kubwa tu ambazo kwa sasa hivi zimeibuka, lakini nyingine nyingi zinaendelea kubaki pale kama malnutrition ambayo inakuwa ni ile tunasema changamoto ya mlo ama magonjwa yanayotokana na kukosa mlo kamili, kwa sababu chakula pia ni changamoto, na matatizo mengine mengi sana ambayo yameendelea kuwakuta wanagaza, kukosa wanagaza ikiwemo kukosa makazi na mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo hiki ndio nikasema nikuletee hii habari ya misikiti hii zaidi ya 1000 ambayo imeweza kudondoshwa na hayo makanisa matatu na hayo maeneo ya kuzikia, lakini nikawa tu nimekupa flashover ya hali halisi ambayo imekuwa inaendelea kwa muda wote huu nchini Gaza na kila kitu ambacho tunaweza kusema majeshi haya ya Israel IDF yameweza kuwa yanafanya katika vita hivi ambavyo vimekuwa vinaendelea, ambavyo bado hatujui mwisho wake itakuwa lini ama ni nini hatma ya Gaza. Tukijaribu kufikiria bado inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu pande zote zinaendelea kupigana, hawa wanashikilia mateka huku napo Israel ya Benjamin Netanyahu nao bado hawaoneshi lini wanaweza wakasitisha hili jambo ama wakakubaliana na kuweza kusitisha mapigano ambayo yamekuwa yanaendelea kwa muda wote huu.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.